Pia unahitaji kuwa mwombaji thabiti na mwenye kutafakari neno la Mungu. Sasa jiulize, unaomba mara ngapi kwa siku? Mama White anasema hivi, maombi mengi nguvu nyingi, maombi kidogo nguvu kidogo. Unaomba mara ngapi? Unapopambazuka mpaka unapoenda kulala umeomba mara ngapi? Usiku mpaka alfajiri umeomba mara ngapi? Au ulipoenda kitandani umeamshwa na jogoo? Wakati tumetoka kusema kutana na Mungu kabla ya kukutana na watu wengine. Amka usiku wa manane. Yesu aliamka usiku wa manane kuomba. Wewe unalala tu mpaka asubuhi, unalala mpaka asubuhi. Yaani unakuwa kama mnyama unaegesha, alafu utaamka hapo unaendelea na kazi zako. Unalala hivyo. Ukui kiroho. Wanaokuwa kiroho wanahitaji kuomba sana. Leo unabii inaeleza, Biblia inaeleza, na nyinyi mnajua kwamba Enoki aliomba, kupumua kwake kulikuwa maombi, Mungu akasema inatosha, huyu mtu akampeleka wapi? Mbinguni. Yaani anaomba sana, kila akitembea anaomba tu, anaomba tu. Hivi wewe unaomba mara ngapi? Ili ukue kiroho, ili nikue kiroho, ninahitaji kuwa mtu wa maombi mengi. Omba mara nyingi kadri inavyowezekana. Unasema si mpaka nitafute mahali, nikae mahali, nitafute mahali pa kujificha hivi ndipo niombe. Nani amekudanganya? Kwa hiyo katikati ya shida unatafuta mahali pa kujificha ndipo uombe, au unaomba saa hiyo, Bwana niokoe. Kwa hiyo tunapaswa kuomba wakati, hatupaswi kuwa na maombi ya kukatiza katiza. Ombeni bila kufanyaje? Ombeni bila kukoma. Ili tukue kiroho, tunahitajika kuwa watu wa maombi. Kama kiongozi, usifanye kazi peke yako. Ukifanya mwenyewe atasema ni kazi zake, acha yeye afanye. Maana kila siku unafanya mwenyewe. Tengeneza timu. Ili ujue vipawa vya watu lazima ufanye nao. Huwezi jua Mama Lyamuganda ni mhubiri ikiwa hujampa kufanyaje? Kuhubiri. Huwezi jua Mama Lyamuganda ni mfundishaji ikiwa hujampa kufanyaje? Kufundisha. Huwezi jua Mama Lyamuganda anaweza kuhamasisha watu akafanya jambo fulani kama hujamwambia fanya. Wakati fulani nilipewa kazi ambayo mimi sikuwahi kujua kwamba naweza kuifanya. Wakati nasoma chuo Sokoine, iliandaliwa sabato ya wageni na pesa ilikuwa inayotakiwa ni shilingi 250,000. Sasa kiongozi wa shule Sabato, mkurugenzi alikuwa mama mchungaji, akasema, nilikuwa nasoma niko mwaka wa kwanza, utatusaidia kufanya promotion watu walete 250,000. Nikabika na mshangaa, nifanye promotion tena? Mbona hata sijawahi fanya hicho kitu. Naye anang'ang'ana, utatusaidia kufanya promotion tupate shilingi 250,000 kwa ajili ya chakula Sabato kwa wageni. Nikamwambia basi mtaniombea ili nifanye. Kwa sasa ilipofika nikawaita watu kuleta fedha, ikapita hiyo. Nikasema asante Mungu umenisaidia. Nikapewa mtihani mwingine mkubwa. Kulikuwa na mgonjwa anatakiwa aende India na kanisa linapaswa kumpa shilingi 1,000,000 kuchangia gharama za matibabu. Alafu nikasikia, nilikuwa binti wakati huo sijaolewa, Dada Joyce atatufanyia promotion 1,000,000 hizo. 1,000,000 unatoaje 1,000,000 kwenye mifuko ya watu kirahisi hivi? Mwaka 2003. 1,000,000 mimi nawezaje kuomba watu watoe 1,000,000 kwenye mifuko yao? Milioni ni hela nyingi sana. Jamani, milioni si ni hela nyingi? Sasa ufikirie 1,000,000 mwaka 2003. Sasa Mungu wa mbinguni, sasa hii kazi nisaidie tu. Wakatoa wacha Mungu, saa ilipofika zaidi ya 1,000,000. Ndipo nikagundua kumbe ninaweza kuambia watu walete fedha, wakafanyaje? Wakaleta. Kwa siku nyingine wakaniambia niwaambie watu walete pesa kwa ajili ya ujenzi wa kanisa. Kanisa hilo hilo ndilo lililokuza kipawa changu cha kuwaita watu walete pesa. Inaitwa kanisa la Mazimbu. Kwa nikapewa kazi ya kuambia watu walete fedha kwa ajili ya kujenga kanisa. Nilikuwa nimesafiri wakati huo, nilikuwa nimeshaolewa. Nilikuwa mwaka wa 3 2006. Nimekuja Arusha, nimekaa Arusha, mume wangu akaumwa, nikakaa muda mrefu kidogo. Nimerudi bana nina huduma. Kwa nimefika chuoni Ijumaa asubuhi, natakiwa niende kwa ajili ya promotion kanisani Mazimbu, wakati niko campus nyingine. Lakini ninaumwa, yani nimesafiri naumwa. Nikalala alfajiri mapema, nimeamka nikawasiliana na yeye, nikamwambia baba, unajua naumwa.
Natakiwa kwenda Mazimbu kanisani, maana nina kazi kubwa. Sasa ninarudi kitandani nalala, ikifika saa 2 uniamshe, lakini unipeleke na uambie watu walete hela. Kwa nikamaliza kuongea na nikarudi kitandani. Mungu ni mwaminifu. Saa 2 kamili akaniamsha. Ule muda uliosema umefika. Kwa nikaamka. Nikaenda kupanda gari la kwanza, la pili, nikafika kanisani. Nilipofika kanisani hawakujua nipo, kwa sababu tulifikiria hauji. Nikamwambia wazee wa kanisa niwaambie ninaumwa, ila mniombee. Ni promotion ya majengo, kanisa lijengwe. Nikamwambia niombeeni, maana hata sijui nafanyaje, maana nimesafiri kuja ninaumwa na hivi nilivyo naumwa, kwa hiyo mniombee ili niifanye hiyo kazi. Unajua hata sikujua nilipona saa ngapi. Yaani saa ya kusimama kuambia watu walete hela, nilipomaliza hiyo kazi sikujua kama nilikuwa mgonjwa, sikujua nilipona muda gani, siumwi tena, ni mzima, na watu wameleta fedha kwa Bwana. Wale watu walitumia muda wao kufanya kipawa changu nijue kwamba kumbe hiki nacho ninacho. Washirikishe watu ili utambue vipawa vyao. Amina. Anasema mimi tu nitafanya. Bwana ameweka vitu ndani ya watu, wanavyo watu vipawa mbalimbali, na kila mara Bwana anaviongeza, maana Roho anagawa kama yeye apendavyo, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, ili mwili wa Kristo ufanyeje? Ujengwe. Anagawa, kikitumika anaongeza vingine, sio kwamba alishaacha kuongeza. Kikitumika anaongeza kingine, ila kisipotumika unanyang'anywa, anapewa mtu. Angalia usinyang'anywe kile kilichoko ndani yako. Kwa hiyo kama kiongozi, washirikishe watu ili ujue vipawa vyao, ili vitumike kwa Bwana kuifanya kazi ya Bwana iwe vizuri, yenye mafanikio makubwa. Uwe tayari kukosolewa, uwe tayari kupokea